Mtazamaji, hatua ya Wizara ya Fedha kubadilisha maafisa wote wakuu wa fedha katika wizara imedidimiza shughuli ya kukagua matumizi ya fedha za umma katika wizara hizo. Na mwenyekiti wa kamati ya uhasibu ya Bunge la Taifa John Mbadi amekiri kuwa amelazimika kusitisha majukumu yao mara kadhaa baada ya maafisa wapya kufika mbele ya kamati hiyo bila ufahamu wowote wa masuala kuhusiana na ukaguzi wa wizara husika.
Kamati ya uhasibu ya Bunge la Kitaifa imelalamikia hatua hiyo ya Wizara ya Fedha ambayo sasa imewacha wizara kadhaa na maafisa wapya wakuu wa fedha ambao wanakumbwa na changamoto ya kuelezea na kujibu maswali ya ukaguzi wa matumizi ya fedha katika wizara walizopewa kuhudumu, hali ambayo imelemaza majukumu ya kamati hiyo.
But when now you go down to junior staff and disorganize the entire finance department, then you compromise accountability. How? Because now when these accounting officers appear before us, and of course, almost all accounting officers who are basically the PSS are new in office. And then when they are accompanied by heads of departments or heads of finance and accounts departments, and they are all new, and they tell you that the entire system is new, then you are left with challenges in the sense that now these accounting officers may not even provide records and documents which are required to support the public expenditure, and that compromises public accountability.
Wizara ya Fedha inalaumiwa kwa kutozingatia utaratibu ambao hautaacha pengo katika wizara hizo.
Transfer the head of the accounting department, at least the deputy should remain, or someone senior in that department should remain who was involved or interacted with the preparation of accounts for the previous financial years. Then later on, the person who is occupying the deputy position can be transferred once the head of the department is already acquainted himself or herself to the work in that particular department.
Kuna baadhi waliodai kuwa mageuzi hayo yamechochewa na hatua ya ripoti za fedha kutolewa kupitia mlango wa nyuma ili kutia taabani maafisa fulani wakuu wa serikali kwa jinsi wanavyotumia pesa za umma, kama ile iliyotolewa na kuonyesha pesa za ziada zilizotengewa afisi ya naibu rais Rigathi Gachagua.
So there is nothing like someone has leaked documents or there are leakages. Now we want to punish some public officers, transfer them left, right and center to avoid leakages. What is the leakage? What are you stopping from being leaked? They are not even supposed to be leaked. They are supposed to be made public.
Wanakamati hiyo wameapa kuendeleza majukumu yao licha ya changamoto ya mageuzi hayo. Vincent Odur, NTV.